To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.
Naam, Sheikh Salim, naona wewe ndio msimamizi wa makocha katika michuano kama hii, labda utatuambia nini kuhusu mchuano wa leo unaendelea vipi? Karibu na mdomo.
Mimi Maalim Salim, mimi ndio msimamizi wa mashindano haya ya Taifa Ngano tukishirikiana na komiti yetu Mohamed Madigi, Hussein, Said na Kim na Hamada. Sisi ndio tunatoa ile ratiba ya michezo leo ikiwa ni quarter finali ya kwanza katika mashindano ya mwaka huu kati ya Fetue na Green Eagles. Naona timu zimejiandaa, wachezaji wa kutajika wameletwa hapa. Kuna maplayer wa Premier League, maplayer wa Tanzania, Taifa Stars wako hapa. Kwa hivyo ni burudani ya kipekee kwa wale wapenzi wa kandanda, na naona mashabiki pia wamejitokeza kwa wingi, wametulia wakienjoy mpira. Kufikia sasa timu zote ziko sawa, bao 1-1 ni half time na tunajiandaa kuanza kipindi cha pili.
Kulingamana na experience yako ya kufuatilia mambo ya mpira, labda waona nani atashinda leo?
Hizi timu ziko sawa. Mimi naona vile kunavyoenda ni kama ambaye kutakuwa na mikwaju ya penalty hapo. Kwa hivyo watu wajiandae kuenjoy penalty. Lao litatokea mambo mengine basi itakuwa ni majaliwa, lakini kulingana na mchezo unavyokwenda hapa nguvu sawa.
Ni Bwana Maligi, msimamizi wa michuano inayoendelea katika ground kama hii, na wewe utatuambia nini kuhusu mchuano wa leo?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abu Shuraim, shukran mwanzo. Nafurahi kuona hapa tena, kila siku nakuja hapa. Mimi kama msimamizi wa hii tournament ya Taifa Ngano Super Cup 2022, game ya leo ni quarter final ya kwanza baina ya Green Eagles wakipambana na FETUWE FC, na mpaka sasa second half bao ni 1-1, wakiwa wameenda sare ya kwa bao 1-1, na mpira wenyewe ni mgumu sana kulingana na timu zote mbili wamejitayarisha kisawasawa. Kama hawa Green Eagles wameleta wachezaji kutoka Nairobi. Kuna huyu Francis Kahata ambaye anachezea timu ya taifa ya Kenya na pia alikuwa Simba ya Tanzania kule, na sasa hivi yuko polisi ya Nairobi. Kuna Jimmy Bagai ambaye amewahi kuchezea Coasters na sasa hivi yuko anacheza timu Uganda huko. Kwa hivyo ni mchuano mgumu sana, na hawa vijana wa Fetue pia wamechukua wachezaji kutoka Tanzania wawili na kuna wengine kutoka Ukunda huko Coast, ambao mchuano wa leo ni mgumu sana kwa hakika. Ndio maana unaona mpaka sasa hii sare inaendelea ni 1-1.